Shukran sana Grace Hahati. Na mbali na hayo ni kwamba mwakilishi wadi wa Esise Josiah Mangera kaunti ya Kisii amewasilisha hoja kumng'atua mamlakani gavana wa Nyamira Amos Nyaribo. Mangera aliwasilisha notisi ya hoja iliyowasilishwa katika bunge la kaunti kuondolewa ofisini kwa Nyaribo. Madai yakiwa ni pamoja na kuajiri wafanyikazi wa kaunti kinyume cha sheria, kutotii amri za mahakama, madai ya upendeleo miongoni mwa mengine. Akihutubia wanahabari, kiongozi wa wachache Minda Riechi alisema kuwa tayari wamekusanya ushahidi wa kutosha. Wawakilishi wadi 15 kati ya 34 wamethibitisha sahihi zao ili kuunga mkono hoja hiyo. Hoja hiyo itajadiliwa baada ya siku 7.
I now wish to give a notice of motion to consider, debate and approve a motion for removal of the governor, His Excellency Amos Kimwomi Nyaribo, from office of County Governor, Nyamira County, pursuant to Article 181, 1 A, B, and C of the Constitution of Kenya 2010, Section 33 of the County Government Act.
We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution, abuse of office, or misconduct. So we've put all the grounds there for the whole world to see. We've laid our evidence, documentary evidence. We have witnesses who will help us build our case. So we are not doing this because of personal reasons with the governor, or we are not pushed from any quarter to do this. This is out of our own conscience as leaders, elected leaders.